Hela. Unachukua katani unaiweka kwenye gogo, unachukua jembe unakandamiza, unafyatua hii. Inatoka nyuzi nyuzi nyeupe. Tunafunga kiunoni. Tuachie zambi na P21, thank you kwa nyaunyau. Ade karibu. Ongea yako tu, hebu kuja tufanye interview. The Bees. The Bees, njoo nifanyie interview. This is my real voice, you know. Hata nikiendaga kwa media wanakuwa so surprised. Edit, true, I love you. Hey, mara milioni. Azamani uko wapi? Mimi nipo Magomeni. Au ni profile yangu niliwahi kwenda EATV, kulikuwa kuna kipindi cha Five Select, hawakuamini. Walijua ni Wema Sepetu anaongea. Nikaja nikaenda Wasafi, hawakuamini. Rafiki zangu, okay. Nakupenda sana, okay. Nikaja nikaenda Cheka Tu, kwa mzungu alikuwa ananifanyia interview. Akina Leonardo hawakuamini. Kwa hiyo ndo sauti yangu bana. Ah. Eti mideko. Oh. Oh, ilikuwa ni wacheza filamu? Hapana. Mi ni multipurpose. Ukinipeleka huku na fit. Ukinileta huku na kaa. Trust me and believe. Na kukubali mpaka naumwa. Tatizo jina. Ah, jina ndo shida. Abasukuma tuli bachanga uko YouTube? Hapana. Nakuwa tunashirikishwa na watu basi, lakini mimi sijaanza kujisimamia mwenyewe. Mmeoga rafiki yangu? Sijaoga. Da, eti jina. Kukaya ali gete Geita, Geita mukijiji gete kuchu buteko na bumeme. Kumbe ni waomwe. Nimekupenda Faza Brown. Asante. Anaitwa Azini. Thank you. Acha nikupigie makofi. Inanifanya na jamati nikikumbuka. Hatari sana Azini. Thank you. Hicho kisauti chako jamani. Wow. Maliza zote. Maliza tu zote zote. Geita sehemu gani? Sasa nikikuelekeza utapafahamu kwetu. Ukifika Geita stendi, unapanda daladala za baiskeli zinakupeleka mpaka Nyankumbu. Ukifika Nyankumbu, unachukua bodaboda inakupeleka shwa Mkolani, unanyoka hiyo, unapita Ikura, unaenda mpaka kijiji kinaitwa Bunegezi. Thank you. Kaipiga katika na John Live. Naomba namba yako. Ni mara ngapi? Niko live. Ah, Juma Jux, kumbe leo umo umo. Ha, ha. Jux huyo. Sema jana ulipendeza, uliwaka. Ai, basi mmezimaliza hizo basi, mnaona mmepiga wenyewe. 25 tu. Ngoja niwaongezee, haiwezekani. Haiwezekani. Bado zinaendelea. Kofia, ukinipa kofia kidogo nitaanza kuvaa nguo za African Boy. Oh, basi fanya uingie YouTube utengeneze channel yako utapata pesa.
Tatizo sina management. Yes. Arnold, welcome. Tatizo ni management. Nikipata management mtu akanisimamia mavazi, mwonekano, nikapiga kazi. Yeah, nitakuwa na take place ya Wema Sepetu, najua nakuwa kama namlist. Waambie wakasabu basi. Ai mama. Najita nani YouTube akakusaidia kusubscribe. Jamani, tuna tap tap basi huku tunapiga story, utapata insha Allah. Amina amina, shalom shalom. Asa mtu ajitokeze basi anipe management. Mi nitakuwa serious cause ni content creator. Hivi mnaweza mkaamini hata wale wacheka tu basi na wapaga vichekesho wanakuchekesha pale. Kichwani niko vizuri, naandika mashairi, naandika vitabu, naandika hadithi, natunga mwenyewe. Yes, na uwezo wa kuandika tamthilia, na uwezo wa kuandika riwaya. Kumbe ni wewe ndio umeenda kujiita Jux. Utajijua. Kumbe ni wewe. Wakati mimi nilikuzoea ile pozi yako umefanya na ile t-shirt yako ya njano njano, eti uongo tu, uongo. Ha, uongo umetokea wapi kimkana? Mi hapa nina uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Niambie nitunge hadithi yoyote kuhusiana na kitu nachotaka wewe sasa hivi. Uko na umri gani? Kidogo tu. Wow, Justin huyo. Kumbe ulijua nani? Sijajua, kumbe ni wewe mama. Maisha Justin vitano, piga vyote. Mi nyumbani ni Ikurwa, haki ya Mungu. Mama, we jirani yangu, mi kwetu Geita huku Bunegezi. Nataka ufungue kuhusu ex wangu ngoma. Nyo, ex wako ana rangi gani? Ah, leo umeni surprise, haijawahi tokea. Aya, nipe jibu langu, nataka kuniblock. Eh, Doni ananiambia na tabia mbaya. Tabia mbaya gani? Ana madoadoa, hasa sijui ni kanga au kenge. Nani huyo? Ni kanga, kenge ana madoa bana. Umeni unfollow. Wewe ndo ulini unfollow. Mimi na tabia ya kuangalia watu wangu. Ukini unfollow na kuunfollow pia. Wewe ulienda ukani unfollow. Ukaja ukanifollow tena nikasema, oh, ndo michezo yako eh. Utaisoma show vizuri. Mi nataka kulala na wewe bana. Justin, nipishe kofia. Kuhusu ex wako. Acha nikutungie shauri kuhusu ex wako. Baby girl, Dr. DJ. Nitakupiga, hebu ni follow. Kwa nini ulini unfollow? Ukaja ukani manake ukinifollow notification inakuja huku juu. Uko na umri gani? Ah, 20 something. Unajua sio vizuri kutaja miaka public. No, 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 no. Ulini unfollow. Nikaja nikatumiwa SMS tena umenifollow upya, nikasema du. Aya bana, nilikuwa natoa wachawi nikakupitia. Nikaona mimi ni mmoja kati ya wachawi na nikakuroga nikakukomesha. Nimekuroga nikakukomesha. Arnold, unakuja unaondoka. Ni nini inatokea huku chini? Ah, nipo hapa Malava. Okay, kwani umezaliwa au vipi? Ndiyo. Kwa nini?
Vimacho hivyo na voice da, kuna watu wanafaidi. Watu wenyewe sasa. Nichangieni hela ya kusuka nikasuke nywele zingine. That is nice. Umewahi kuja Diani, Mombasa, Kenya? Mimi niko Diani. Hapana, sijawahi, lakini nimeishi na Wakenya kwa muda wa miaka 3. Arusha pale, ngoja nikupe kofia kama mchango. Sema kweli. Ai, nitafurahi ukinipa kofia hapa na kufuru walai. Hivyo umeolewa au vipi? Sijaolewa bado, lakini kwenye kusuka nywele ni ngapi? Mimi kwa mfano kama hizi nimesukia 2000. Mtu anaweza akasema ni za buku, no. Naendaga zile saluni kraski kidogo, nimetumia kama shilingi 12,000 kuosha na kunyoosha 10,000, kwa sababu nywele ni ndefu afu ni natural, so inamaliza umeme, na kusuka 2000 tu basi. Oh, ah. Kaa vizuri ni foro kwanza. Kitoto kuni foro na kofia azi. Kwa nini uliniunfollow? Naenda kumwambia Andalo, naenda kumwambia kila mtu. Utajua ujui. Mi nitakupa ile ya kushuka sawa kipenzi muongo. Da, watu wananikomentia matusi sijapenda. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Rozari yangu kwani hamuoni? Si hapa. Okay. Sijui niwapandishe tupige mastori. Ndaro hajawahi kuwa mwanangu jana tena. Aya bani, imeniuma sana, acha tu nifanye hivi. Tayari. Ah, hizi bifu bifu sometimes sio nzuri, pole lakini haya, ushakuwa rafiki yangu tena. Ukienda ukiniona mchawi kanitumia na atimini. Na mambo wewe, mi nakupenda sana, asante. Oya we we, kanivisha kofia hii, ni maajabu. Haya, asante. Zabani anasema eti mi ni mzuri kweli. Mambo vipi mrembo? Poa. Zebizi, unaenda unarudi, ndo mimi yule yule na sauti yangu ndo hii ya kawaida tu. Jamani, naombeni mnifundishe namna ya kuweka vyumba hivi tu viwili, nabonyeza wapi na wapi? How are you doing? Where are you from? I am from Tanzania. Nitumie namba DM, tutapanga sawa. Eti jamani, nifundisheni kuweka vyumba viwili tu cha mimi Wema Sepetu na unamkopa no. How old are you? I am enough matured. Can't you see? Na sauti nzuri sana dada, asante. Eti Jamani, nifundishe namna ya kuweka vyumba viwili tu. Nafanyaje? Kinakuwa kinakaa hapa na hapa. Twende nalo guys. Like 25. Ii, sijui una saundi kama Wema kweli. Ah, mi sijisikiagi, natamani hata nikukumbatie. Nipandishe basi mrembo, nataka niwe napandisha moja moja, namuuliza maswali. Nifundisheni kuweka vyumba viwili. Ah, kofia zingine utaki, nataka nitakudiemu, nitumie namba yako, tutapanga sawa. Sasa nifundisheni kuweka vyumba hivi viwili.
Hadi wewe Jux hujui vyumba hivi viwili nenda wapi? Mm? Nifundisheni hayo macho ya koko. Ndiyo, si haya. Rada safi from Kenya. Mimi sijui, mimi sijawahi kuwasha my life. Ah, sasa itakuwaje? Nani hapa anajua kuweka vyumba viwili hapa hivi? Mm? Sasa nitamuuliza nani? Nifundisheni nichumu basi. Aya, mwa. Mwa, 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 mwa. Nani atanifundisha sasa? Mbona kama mtoto, mi mtu mzima. Ish, nimekuwa kama chumali binadamu. Ha. Hey baby girl, sauti ya dogo kuweka vyumba viwili, asante. Nikiweza hiyo, tafurahi sana. Mpo mkoa gani? Nipo da. Mi naweza ongea na mimi vizuri. Tazi, kwani nimeongea na wewe vibaya? Mwenye anajua basi aniekee vyumba viwili hapo, anisaidie wanavyowekaga vyumba viwili. Nataka niwapandishe, mtanifanya nipiko. Sauti ndio imefanya naenda kujichua. Weka zuri, asante. Mmekataa. Haya bana, wacha nichokonoe chokonoe hapa, mi nitaweza tu, nakwambia nitaweza, nitaweza. Acha nichokonoe, acha nichokonoe, utaona. Hamtaki kuniambia uko da sehemu gani? Magomeni. Ngoja nikakale hii sauti tano miza mozo tunda kulala sahii. Amjui kuweka vyumba viwili, sasa nitaekaje? Hamtaki kunielekeza. Mm. Nimekupenda. Inuka kwanza basi nikuone vizuri. Mi natafuta sehemu ya kuweka vyumba, unaniambia nipa. Umeona vinakuja vyumba vingi, shida hiyo sasa. Fanya hivi. Eti Zebezi, naomba nisaidie, wanawekaje vyumba viwili? Kinakaa hapa cha kwangu na hicho cha watu wengi kinakuwa cha mtu mmoja na kupeleka. Stylish karibu, Final Life karibu. Stylish, nifundishe kuweka vyumba viwili. Nitakuelekeza, lakini jaribu kupunguza hapo, kuna ishara ya vibox. Aitaka. Unaona venye inakujaga vitatu hivi. Sasa nataka vikae viwili, yaani chapa kikae kama cha kwangu hapa juu. Alikiba karibu, Alikiba afadhali Alikiba akakuja. Alikiba, nifundishe kuweka vyumba. Ngoja nimpandishe nifundishe vyumba hivyo tu viwili.
Jamani, nimelala.
Nifundishe nyu nchi ngumu sana hii sana.
Unataka kufanyaje?
Nifundishe kuweka vyumba viwili tu, cha kwangu na cha huku. Sasa useme.
Sasa bonyeza kwenye hiyo ya
Kwenye ya nini?
Vyoo viwili vya juu au?
Yaani vyumba vile viwili umekuona hicho, bonyeza guest setting, angalia option ya kwenye vyumba. Ndiyo, vinakujaga vitatu, sehemu ya kuweka vitu viwili vinakuja vitatu.
Saizi nimechoka bwana, sasa sielewi, yaani naongea huko nimesinzia bwana.
Ah, basi kawalale shanuna.
Umenuna tena Roe, na wewe kununa nuna na wewe.
Mon, ya kwanza kabisa. Okay. Thank you. Ya kwanza imekuja hivi. That's why nakuwaga nashindwa. Mimi nitafanyaje sasa?
Afu jana kwa nini ulinikimbia?
Ni jana, ni leo,
Ni jana.
Ni leo.
Ukawa umeamua kutukomesha ukajiita mume nani? Black nani? Black Mistake.
Tulia nifundishwe kwanza. Zebizi nifundishe baba.
Umeona sehemu ya guest?
Eh, hapa kwenye guest ehe.
Bonyeza guest.
Ehe.
Umeona kwenye jina lako la kwanza hapo?
Hapa kuna kidude cha kwenye kuseti.
Kwa juu kuna settings, si ndio?
Yes,
Bonyeza hiyo alama ya setting.
Tayari.
Umeona hizo box hivyo?
Yes, kuna panel, kuna grid, kuna fixed panel na fixed grid.
Basi bonyeza ya kwanza kabisa, ya kwanza kabisa.
Panel.
Lakini wewe Zebizi,
Hii ndo panel.
Panel unashusha, yani una sijui nisemeje.
Zebizi,
Ah ah, wewe kwani umeneka moderator kwenye live yako?
Hapana.
Mbona kuna machaguo ya moderator hapo?
No.
Zebizi
Eh kaka.
akitaka kufanya hivyo si lazima awe anacheza kile kigame kidogo au?
Amna, yani kuna sehemu ambayo akiweka kwenye setting pale kuna zile panel ambazo zinamchagua. Kwa hiyo kuna ile panel ya kwanza inakuwa ni yeye peke yake na sehemu ndogo ya mtu mmoja. Kwa hiyo kama mimi nikitoka, alikuwa amechagua hii panel ya kwanza, mtakuja wawili tu peke yake.
Ngoja mimi nitoke kwanza.
Haikubali.
Nakubali.
Mwingine ananiambia eti kwangu ndo option nilizopewa na TikTok. Ni kweli?
Amna, amna bana. Umeenda, hebu rudisha kwenye set, kwenye guest.
Inarudi hivi. Yes, alafu seti. Nipo hapa kwenye panel.
Sehemu ya ukibonyeza pale kuna zile sehemu za kuweka namba pale, weka namba moja. Si unaona hizo numbers, unachagua namba ngapi? Namba moja, namba mbili, kuna namba nane.
Kwangu hakuna namba.
Update TikTok yako. Basi acha tu hivyo hivyo.
Na nataka watu wawili tu, mmoja akija hapa na mzingua zingua.
Ah, hebu fanya hivi sasa. Sijui utafanyaje.
Kwani nikikuweka moderator utashindwa kunitengenezea?
Jaribu tuone. Afuta mtu.
Okay.
Nashangaa hapa nina sehemu mpaka za kufanya nini setting zako modify. Sasa nashinda kuelewa.
Aya, jaribu kutengeneza wewe.
Ngoja.
Kuna msiba wa kijana wa TikToker mwenzenu Mrs. Sharo. Na taarifa yoyote. Moderator unaweza hata kujipeleka big screen. Hii ni maajabu.
Sasa unaona hapa eh?
Eh?
Ngoja. Modify. Ah, narudije bana?
Haikubali, nishajaribugi lakini wapi.
Amna, subiri, hizi kakata hivi live setting.
As I told you.
Ah. Unajua bwana, iko hivi,
Mhm.
unatutoa wote, si ndio?
Mhm.
Ile ya wawili ni kwamba unamtumia mtu invitation ambaye yupo live. Ndio nimekuelewa sasa hivi, yani kichwa kwa yani lazima mimi niwe live, si ndio? Eh? Una search pale watu ambao wako live ambao zimeandikwa invite. Ukimuinvite akija pale kwako, huyo mtu kama kuna guest na co-host, unaelewa? Eh? Kwa hiyo wewe unamkaribishi guest, unakaribisha.
Amna, sio hivyo. Sikia sasa nikwambie. Kuna live ya Neli nilienda. Yeye amekaa kama host, lakini watu wakirequest vinabaki kwake vyumba hivi viwili, cha kwake na cha mtu aliye request pale chini. Wewe unaiongea wewe sasa, ya watu wanaenda kucheza game. Yes. Ila mi naongelea tu host kama mimi hapa kuna chumba hapa nakieka, mmoja anakuwa anapandisha moja moja kutoka kwenye request. Yeah, Kempo Kempa P, welcome. Yeah, ndio kitu nachokimaanisha hivyo. Yes.
Mimi nafahamu tu zile za kufanya co-hosting. Achana magemu. Co-hosting ni kwamba mtu anaweza kuwa yuko live yake ukamuita ukamzengua ukamshusha.
Yaani ni hivi, nishakuelewa ile ya kuna nili mtu ameomba akakurequest ukaruhusu, si mtakaa wawili mnaweza mka play game. Sasa mimi nachongelea, unamkuta host kama mimi hivi nilivyo.
Pale ndani, ukipakia rudisha gari hadi.